Viongozi wandani wa seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi wanazidi kumpigia upatu seneta Moi kuwania urais mwaka 2022. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Tiaty Kassait Kamket wamewatahadharisha wenzao kutoka upande wa naibu rais William Ruto kwamba eneo la Rift Valley lina ndume wawili na kwamba wauze sera zao na wala si siasa za matusi.
KANU itatoa candidate ya president 2022. Na huyo candidate ni Gideon Moi. Now we are just beginning the formation. Sisi tumeanza tu, hata hatujasema kitu sana. Na jana sijui watu wanaenda kutusiana kwa mazishi. Na hata hatujasema lolote sana. Tumesema tu kimi tuko. Halafu sijui ni nini.
And I want to tell the leadership of Kalenjin, never again should you vilify the name of the second president, Daniel Arap Moi, on 2022 politics in Jesus' name.
Wakati tunaenda marathon, mimi nataka niulize kwa mfano. Wakati umeregister unaenda unaregister huko. Si kila mtu anapanga wanasema on your marks get set. Wanaangalianga mwenye hako naye ama mwenye hana, ama yote wanaingia kwa kiwanja. Wote wanaingia ama waingii. Na mwenye ana shida, whether alikimbia na viatu, whether alikimbia na socks, whether alikimbia bila viatu, akishashinda ni nani? Sasa jameni, mimi sioni kitu tunang'ang'ania hadi 2022. Tuangalie njia yenye maisha yetu inaweza badilika. Watu wenye wako na nguvu waingie kwa kiwanja. Sisi hatuwezi kuchagua wawili, tutachagua mtu moja.